Karibu sana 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 katika channel hii hapa, na mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni maalum kabisa kwa ajili ya kulinda, kujenga na kutetea mahusiano yako. Sasa ikiwa mahusiano yako, hadithi, mashairi ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe halafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo nitakuwa ninaiupload hapa ndani. Well, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia, na mimi nakuahidi kwamba sintokuangusha. Tegemea vitu vingi tu vizuri kutoka hapa. Leo tunakwenda kuzungumzia kitu kingine nyeti kabisa kama ilivyokuwa kawaida. Leo tunazungumzia nini ufanye ili mapenzi yasichuje, mapenzi yenu yasichuje. Vitu gani ambavyo unaweza ukafanya ili mkaendelee kuwa wapya kila siku, ndio kitu ambacho tunazungumzia leo. Unajua, mnapokuwa katika mahusiano kuna nyakati ambazo kuna kuugua, aidha wewe au yeye anaweza akaugua, lakini vile vile kuna time ya kunenepa, kuna kukonda. Kwa hiyo sasa kuna namna gani ambavyo unaweza uka maintain, ukafanya kwamba ule mvuto wako usipotee. Manake wengi tunashuhudia kwamba wakishaingia tu katika mahusiano atajitahidi tu kujiweka vizuri ndani ya labda mwezi mmoja, miezi miwili, baadaye anaanza kuwa labda rafu rafu, anapoteza ule mvuto tofauti na ule ambao alikuwa nao zamani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakuja kukiangalia leo, jinsi gani ambavyo unaweza ukalinda huo mvuto. Twende moja kwa moja katika kutazama sasa point baada ya point. Kitu cha kwanza bwana, jipende, sawa eh? Jipende na ujijali pia. Unajijali kwa namna gani? Kuna vitu ambavyo unaweza ukazingatia sasa ili uweze kujijali. Kimojawapo ni kufanya mazoezi. Jenga tabia ya kufanya mazoezi ili mwili wako usiwe mwili fulani hivi ambao utaruhusu kushambuliwa na maradhi na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile kula vizuri, hakikisha kwamba unakula vizuri, unapata usingizi wa kutosha angalau masaa 8 mpaka 6 kwa siku ni safi sana. Kwa hiyo jitahidi unapata muda mzuri pia wa kupumzika. Lakini kitu kingine ni kwamba katika kutengeneza vitu hivi, mazoezi labda umefanya, unakula vizuri, unapata usingizi wa kutosha, itapelekea wewe uweze kuwa na furaha. Kama utakuwa na furaha, basi furaha ina tabia ya kuathiri furaha pia kwa mtu mwingine. Huwezi ukatoa kitu ambacho wewe huna. Yaani mtu ambaye ana huzuni hawezi kumfanya mwingine awe na furaha. Unaona? Kwa hiyo kama wewe mwenyewe huna furaha, huwezi ukatoa kitu ambacho hauna. Utoe furaha wakati wewe una huzuni, ni kitu ambacho ngumu sana kutokea. Kwa hiyo ukiwa unaishi katika taratibu hizi za kufanya mazoezi, kula vizuri, kupata usingizi wa kutosha, utakuwa katika ile hali ya afya zaidi, mwili wako utakuwa strong, alafu hata mahusiano sasa pia yataathiriwa na kuwa yenye furaha. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia kuweza kulinda huo mvuto usipotee kabisa ni kwamba pata muda wa kujitenga naye.
Pata muda wa kujitenga na mpenzi wako. Unajua watu wengi wanadhani labda ili uweze kutengeneza mahusiano yenye nguvu, mahusiano ambayo yatadumu, ni lazima uwe karibu sana na mpenzi wako, yani ile tight sana muda wote, kila anapoenda wewe upo nyuma yake, kama kumbikumbi vile, kama watoto mapacha, ndio unahisi kwamba labda mahusiano hayo yatadumu. Lakini hili swala lina ukweli, lakini ukweli huu basi inatakiwa ujue kwamba licha ya kuwa na muda wa kutosha, mahusiano inahitaji muda wa kutosha utenge kuwa naye, lakini vivyo unahitaji utenge muda wa kutosha pia wa kuwa mbali naye. Hapa sasa, kwa wale ambao mpo katika ndoa, sawa, unaweza ukafanya zoezi hata la kutengana kwa vyumba, yani kama labda mna watoto, siku moja analala chumba cha watoto huko, wanalala chumba chake, yani mnajitenga kwa muda. Inaweza ukachukua hata bwana mwezi huu hapana, kila mtu alale chumba chake, kila mtu ajitenge. Kwa hiyo hii inasaidia sana. Nataka uone nguvu ya hii kitu. Huwa inatokea pale ambapo mpo katika yale mahusiano ambayo tuseme kwamba hamjaoana au hamuishi pamoja. Waga ni mahusiano fulani moto moto sana. Hii ni kwa sababu tu kila mtu akitoka pale anakwenda kulala nyumbani kwao. Umeona? Kwa hiyo siku ambayo mnakutana inakuwa kama one night stand, yani inakuwa ni short time nasema. Sawa. Sasa kama ni short time ina maana kwamba mnakuwa na ile hamasa zaidi ya kutaka kukutana, yani kwa sababu hamkutani mara kwa mara. Kwa hiyo kitendo cha kuwa mbali hapa ndo tunaona faida yake. Lakini sasa kama mtakuwa karibu kama nilivyoshauri, labda mpo kwenye ndoa, mnaweza mkatengeneza mazingira haya ya kujitenga kwa muda, social distance iwepo, ili kuweza kulinda huo mvuto usipotee. Kwa hiyo mkiwa karibu najikuta kwamba mnapoteza mvuto tena. Sawa? Hiyo ni vizuri kuzingatia hii kitu. Lakini vile vile kitu cha tatu ambacho kitakusaidia kuweza kulinda huo mvuto ni kwamba jaribu vitu vipya. Jaribuni vitu vipya wote kwa pamoja, jaribuni vitu vipya kwa pamoja. Sawa? Labda inaweza ikawa ni kucheza game. Inawezekana kila siku mnacheza game la nyoka tu. Unaweza mkabadili, mkajaribu kucheza hata game la mpira. Lakini vile vile labda kuna michezo mingine ambayo hamjawahi kujaribu kucheza kama karata, mnaweza mkajifunza kucheza karata. Yaani jaribuni tu kutafuta vile vitu vipya ambavyo hamjawahi kuvifanya. Lakini vile vile hii inadili pia na kuweza kubadili hata mazingira, kutoka labda kwenda safari, mnaweza mkaenda labda kwenye mbuga za wanyama, kwenda kushangaa shangaa huko, au katika restaurant mpya imefunguliwa kabisa pale open mpya ndani ya jiji. Kwa hiyo wewe na mpenzi wako mnatoka kwenda kupata chakula katika eneo lile jipya kabisa, au labda msanii mpya anafanya performance, ana perform. Kwa hiyo wewe unaweza ukatoka. Kwa hiyo kile kitendo cha kutoka kwenda sehemu mpya kunatengeneza pia upya katika mahusiano yenu. Hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vinaathiri. Inawezekana wewe usiwe ni kitu ambacho unakishuhudia moja kwa moja, lakini ni kitu ambacho kinaathiri. Baadaye ndio utajua athari yake, kumbe ala, ndio maana kila siku tunaendelea kuwa na mahusiano hot, kila siku tunakuwa wa moto kwelikweli. Yote ni kwa sababu tu tunazingatia vitu kama hivyo. Lakini kitu cha nne ambacho kitakusaidia katika kuweza kulinda ule mvuto usipotee katika mahusiano yenu ni kumtumia message za amsha amsha. Hizi ni message za amsha amsha. Unajua mimi nafanyaga hizi message na naweza nikakwambia kwamba vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Sasa hizi ni message ambazo zinakuwa zinahusisha vitu gani, vitu gani na gani ambavyo vinahusika katika message za namna hii za amsha amsha ambazo zitamfanya basi mvuto wako au mvuto wa hayo mahusiano usipotee. Aina ya kwanza ya message hii tunaita kwamba inaitwa anticipatory text. Hizi ni message za kusema za shauku, kuonyesha shauku yako kwake. Ndio hapo unaweza kusema oh, I can't wait. Hapo unatumia zaidi I can't wait kama ile kizunguzungu. Labda unaweza kusema I can't wait for this weekend away with you, au labda unaweza kusema kwamba I can't wait to kiss you again next time tukikutana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unasema siwezi kusubiri au nina shauku ya kukutana na wewe tena wakati mwingine, nina shauku ya kukupatia, nina shauku ya kukiss. Kwa hiyo ni vile kwamba I can't wait, yani siwezi kabisa kusubiri na shauku sana kukutana na wewe. Hizi ni message ambazo unaweza ukawa unamtumia sio mara kwa mara, na hapo inakuwa inaboa. Kwa hiyo kama nilivyokufundisha, unakuwa unaacha gap kidogo. Hizi message zinakuwa ni nzuri sana. Lakini aina nyingine ya message ambayo unaweza ukawa unamtumia tunaita ni reliving text. Hizi ni text za kukumbushia. Unakumbushia vitu ambavyo mlifanya pamoja. Labda unakumbuka last night mambo yalivyokuwa, unakumbuka tulivyoenda beach, unakumbuka nini tulivyokwenda club siku ile. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi naita reliving text. Hizi pia ni nzuri kuweza kuzitumia, lakini message zingine ambazo unaweza kutumia hizi tunaita imaginational text. Ni message za kuimagine. Mfano wake labda nikupatie ni pale unaweza kusema kwamba vipi kama tukienda lodge, tukilala lodge labda wiki ijayo tukilala lodge, itakuwaje yani? Yaani unatengeneza ile hamasa fulani hivi, una imagine, unavuta picha, yani itakuwaje? Jaribu kuvuta picha kama tukienda kula dina hoteli fulani hivi mpya labda, sawa. Kwa hiyo unajaribu kuvuta picha za namna hii, tunaziita imaginational text. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, kwa kutumia text za namna hii, inawezekana nguvu yake usiione kwa haraka, lakini athari yake inakuwa kubwa sana katika saikolojia ya huyo mtu, na tujikuta kwamba mahusiano yenu kila siku yanazidi kuimarika. Kuishi katika mahusiano kwa muda mrefu ni kitu kizuri, ni kitu ambacho karibia kila mtu anatamani kuwa na mahusiano ya kudumu, lakini sio kitu ambacho kinakuja tu hivi hivi. Ni lazima kuna effort, kuna jitihada ambazo inatakiwa uziwekeze kila siku kuhakikisha kwamba unalinda, sio tu unaingia alafu unasubiri mambo yaende, huwa hayaendi yenyewe, sawa eh? Kwa hiyo ni lazima vitu fulani uvifanye ili vitu vingine vitokee. Na ukizingatia mbinu hizo au tips hizo ambazo nimekupatia za kuweza kuamsha au kulinda ule mvuto usipotee wa mapenzi yenu, na uhakika kwamba kila kitu kitakuja kuwa vizuri na utakuja kujivunia sana kwa kuishi kwa muda mrefu na huyo mtu. Asante sana kwa kusikiliza darasa, asante sana pia kwa kutazama, lakini vile vile hakikisha tu una subscribe ili uendelee kupata madarasa mengi yanayokuja. Lakini vile vile kuhusu message nimegusia hapo. Ikiwa unahitaji message hizi, kuna namba ya WhatsApp hapo utaiona. Unaweza ukachukua hiyo namba alafu ukiwa unahitaji kupata zile message za mapenzi nitakuwa nakupatia kila siku. Lakini vile vile kuna masomo ambayo haya yenyewe katika mtindo wa maandishi pia huwa nayatoa. Kwa hiyo ukinitafuta pia nitakupatia listi na utachagua mwenyewe unahitaji kujifunza nini. Tukutane tena next time katika darasa linalofuata. Naitwa Juma Ngoma. Asante.